Karibu, tutaendelea na mahojiano muda si muda, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Tunaingia sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo leo tutajadili mambo tofauti kuhusiana na mwaka mpya. Mwaka mpya ndio umeanza. Tunaanza kuangalia ni hatua zipi zimepigwa katika kuleta maendeleo nchini au ni miradi ipi ambayo itatimizwa mwaka huu. Wewe binafsi unatarajia nini kutoka kwa viongozi wako mwaka huu? Kufanikisha kipindi hiki ni rahisi. Unaweza kunifikia kupitia nambari 22155, nitumie ujumbe mfupi bila malipo kupitia nambari 22155. Unaweza kunifikia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu. Unaweza kunifikia pia kupitia Facebook Zubeida Kananu Koome, au unaweza pia kunifikia kupitia @KTN News. Mgeni wangu, sijui uko kwenye mtandao?
Mimi niko kwenye mtandao, niko kwenye mtandao.
Tunakupata vipi kupitia mtandao iwapo watu wangependa kukuuliza maswali?
Kizito Wangalwa niko kwenye Facebook na hiyo ndio natumia sana.
Hiyo ndio unatumia sana. Na karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana.
Safari imekuwa vipi kutoka Busia?
Busia nimesafiri salama. Nimekuwa hapa tangu jana ili niweze kujitayarisha kikamilifu kwa siku ya leo ili tuongee na wananchi kuhusu magatuzi, watu wa Busia, kuwajulisha ni yapi ambayo tumewapangia mwaka huu, yapi ambayo tumeweza kutekeleza tangu tuingie kwenye ofisi, na kwa ujumla mambo ambayo yanatuhusu sisi kama Wakenya.
Naam, labda kabla hatujaingilia masuala kuhusu ugatuzi, mtazamaji pia unaweza kutupigia simu kupitia nambari ambazo umewekewa kwenye runinga yako. Na kuna swala ambalo limejichipuza kwenye mahojiano yaliyofanywa na Robert Wanyonyi kuhusu uongozi wa wanawake. Mbona hadi sasa, ama niulize hivi, je, taifa la Kenya limepiga hatua ambapo viongozi wanawake wanaweza kuchaguliwa kuongoza taifa hili?
Mahali tumefikia, nina imani ya kwamba wakina mama wanaweza kupigiwa kura kwa ofisi yoyote, iwe ni ofisi ya uwakilishi wa wodi, ofisi ya uwakilishi wa bunge, gavana, seneta, hata rais.
Naam.
Kwa saa hizi mtu yeyote anaweza kuchaguliwa, lakini kunazo changamoto nyingi sana ambazo zinaenda kwa uchaguzi, ndiposa wamama wakati mwingi hawawezi kufikia kupigiwa kura kwenye ofisi kubwa.
Wewe binafsi unaweza kumpigia rais mwanamke kura?
Mbona nisimpigie rais wa mama akiwa ni mama, akiwa ametoa sera zake? Tunaamini ya kwamba anaweza kuleta Kenya pamoja, anaweza kuendeleza Kenya Kimaendeleo na kufanya Kenya iweze kunawiri kama nchi iliyo moja kimaendeleo.
Umetueleza kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimefanya viongozi hasa wanawake wasichaguliwe kuingia katika afisi kuu kama vile urais. Hatuna magavana ambao ni wanawake. Umesema kuna changamoto tofauti. Je, unaweza kutueleza ni changamoto zipi ambazo zimetufanya kama taifa la Kenya kuwa hatuwachagui ama ni kutowaamini viongozi wanawake? Miaka 53 baadaye, mbona bado hatuna viongozi wanawake katika nyadhifa kuu uongozini?
Baadhi ya hizi changamoto ni kwamba kupigiwa kura unapitia mengi. Lazima ujitayarishe kikamilifu kifedha, ujitayarishe kwenye chama fulani ama kama mtu binafsi kwenda kwenye kura. Lazima uwe na watu ambao watakusaidia kupanga sera zako na kufikia watu mashinani. Na mara nyingi sana kuna jamii ambazo mama kujitokeza ili aweze kuongoza bado hawajakubali. Kuna sehemu zingine wamama wanalemewa kifedha, ya kwamba hawawezi kuchangisha fedha za kutosha kuwawezesha kwenda kwenye uchaguzi. Na la tatu ni kwamba kwenye uchaguzi kuna mambo mengi sana anayegombania kiti hupitia. Na kama mama, saa zingine wamama wengi wanaogopa kupitia mambo ya matusi, saa zingine ni fujo, saa zingine ni kufanya vijana waweze kuogopesha wengine kusimama. Kwa hivyo wamama kwa jinsi walivyoumbwa mara nyingi hawana ule moyo wa kutenda mambo kama hayo. Kwa hivyo hawajitoi kwa sababu wanahofia ya kwamba pengine kutakuwa na fujo, kutakuwa na matusi kwenye nyanja ya uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo wanawachilia hapo na kusema wacha pengine tumpe mtu mwingine aweze kuchaguliwa.
Lakini tatizo pia limekuwepo katika vyama vya kisiasa hasa nyakati za uteuzi, ambapo tunashuhudia kuwa baadhi ya vyama vya siasa haviwateui wanawake kuwania ama kugombea nafasi tofauti. Vyama vya siasa nchini Kenya vimekomaa kiasi cha kuwapa wanawake nafasi ya kuwawakilisha katika uchaguzi.
Vyama vya kisiasa mara nyingi watu hupitia mchujo, na huo mchujo tayari ni siasa, na vile vitu ambavyo vinafanya wamama wasiweze kuingia kwenye kuchaguliwa vinawahusisha kuanzia kwenye vyama, ya kwamba unapoenda kuchaguliwa kwenye chama chako, na vyama vingi sana havina utaratibu ambao unaweza kulinganisha na utaratibu ule unawekwa na IEBC. Utaratibu wa vyama ni hafifu kidogo. Kwa hivyo zile changamoto ambazo wamama wangepitia kwa uchaguzi mkuu huwa wanazipitia hata kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye uchaguzi wa vyama. Na ndiposa wamama wengi sana huachwa mahali ambapo hawajachaguliwa na vyama kutetea chama katika uchaguzi ambao umetengenezwa na IEBC.
Labda tunapomaliza hoja hii kuhusiana na uchaguzi, kuna mambo ambayo yanajitokeza. Tayari tumeona joto la kisiasa limeanza kushuhudiwa nchini. Lakini tatizo lililopo ni kwamba wengi wanaegemea mambo ya ukabila, wengine wao nao ni matusi. Umegusia sana mambo ya matusi katika uchaguzi. Je, ni kwamba kama taifa Kenya haijakomaa kiasi kwamba wengi wanasiasa ama wagombea nafasi za uchaguzi wanajitetea ama wanajiuza bila kutumia matusi? Tatizo huwa liko wapi?
Wakati huu kuna mabadiliko mengi sana. Vile nilivyosema, watu wengi wameegemea sana kupitia kwa vyama. Tuna nafasi ya watu ambao hawataki kupitia kwa vyama kujitoa na kusimama kama independent candidate, mgombeaji wa kibinafsi. Hiyo ni nafasi moja ambayo katiba imetupatia kama Kenya. Ukitaka kugombania kiti chochote, sio lazima uwe kwenye chama fulani. Ya pili ni kwamba sera zetu saa hizi zinakomaa. Ukiangalia mirengo tofauti, kila mrengo wa kisiasa, kila chama saa hizi kina sera fulani ambazo kinaendeleza. Mara nyingi ni kwamba sisi kama wagombea kura mara nyingi hatuhusishi hizo sera kwa mazungumzo yetu. Tunajitoa binafsi mbali na kuangalia chama chetu kinatuongoza namna gani tunapoenda kwenye kura. Kwa hivyo saa hizi naweza kuambia watu wengi sana ambao tumechaguliwa, wengi ukiwauliza sera ambazo chama chako kinaendeleza ni gani, watakuambia pengine hawajui, lakini atakwambia yale ambayo anataka kuhudumia wananchi.
Na ndiposa wengi tunashuhudia kwamba ni matusi, kurushiana cheche za maneno hadharani. Unahisi ndio kitu ambacho kinawaongoza zaidi, kinawasukuma zaidi, kwamba ni lazima atumie matusi ndiposa avutie umati mkubwa, ni kwamba ni lazima ajihusishe na kabila fulani ndio upate ufuasi mkubwa. Na kama wapiga kura wanaweza kujitenga vipi na viongozi kama hao?
Wananchi saa hizi wameerevuka sana. Na wale wanaokuja na matusi, wanaochochea jinsia yao, wanaochochea kabila lao ili kuweza kupata kura, wataaibika, kwa sababu wananchi saa hizi wamejua ni nini wanatafuta kwa viongozi wao.
Naam, na tunapozungumzia masuala kuhusu sera na kuboresha maisha ya wananchi, kuna mmoja hapa amenitumia ujumbe, japo hajanipatia jina lake, amenitumia ujumbe kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Anasema shukran sana Zubeida kwa kutuletea kipindi hiki cha kuelimisha, na shukran sana kwa kumwalika naibu gavana Wangalwa. Nikuulize, ni sera zipi ambazo mmeziweka kama viongozi wa eneo la magharibi ya Kenya kuboresha maisha ya wenyeji na kuinua maisha yao na kuboresha uchumi wa maeneo hayo?
Kwanza mimi nitaongea hasa kuhusu kaunti yangu ya Busia ambayo tulipewa jukumu pamoja na mwenzangu Mheshimiwa Gavana Sospeter Ojaamong kuendeleza kuongoza kaunti ya Busia. Na hivi sasa tumeweka mikakati mingi sana kuboresha kilimo, kuboresha afya, kuboresha mambo ya biashara, kupanua viwanda na pia kuweza kuleta watu wetu pamoja, kwa sababu pasipokuwa na umoja kwenye kaunti, mara nyingi unapata ya kwamba kuna cheche za matusi vile nimesema, kuna mambo ambayo unataka kuegemea upande mmoja bali na kuangalia kaunti kama kaunti moja. Kwa hivyo sisi kwa miaka ambayo tumekuwa kwenye ofisi tumeboresha kilimo kwa hatua kubwa sana. Tulitaka ya kwamba tupanue eneo letu, watu waweze kulima zaidi, tuwaboreshe mambo ya kilimo kupitia kwa mbolea na mbegu ambazo ni za kisasa. Tumeboresha jumuiya ambazo zinaleta watu pamoja, cooperatives, vyama vya ushirika, ili viweze kuwa ndio nguzo ya kufikia wananchi kwa kuuza mazao yao, kufikia wananchi kwa wao kuchanga pesa ambazo wanaweza kutumia kwa biashara zao. Na kama kaunti tulienda hatua zaidi na kuweka mfuko maalum wa kuweza kuboresha vyama vya ushirika. Na kwa kilimo tumepanua zaidi ya ekari 10,000 mwaka uliopita, ambazo sasa wakulima wanatumia tractors mbali na kutumia majembe ambayo walikuwa wanatumia hapo awali. Tumewapatia wakulima mbegu, tumewapatia wakulima mbolea ili tuweze kupata chakula hata zaidi. Na pia kwa upanzi wa mimea mbalimbali tumeanza mpango wa kuboresha ukulima wa ndizi, ukulima wa mahindi, ingawaje sisi kama kaunti hatuna ubora wa udongo kwa hali ya mahindi, na tunahimiza sana wakulima waweze kuegemea upande wa kulima mtama, kulima mawele na kulima mihogo ili kaunti yetu ipate chakula cha kutosha. Baada ya kuzalisha chakula ambacho kinatosha, tungependa kupitia kwa hizi cooperatives tuweze kuboresha hali ya malighafi. Tusiwe tu watu ambao tunazalisha chakula na inaenda kuuzwa kama malighafi. Tunakupitia kwa cooperatives tumeanzisha kuboresha cooperative societies ili tuweze kufanya kitu ambacho kinaitwa value addition, kuweze kutengeneza viwanda vidogo vidogo vya kuzalisha mali ambayo itauzwa kwa supermarkets na sio kuuzwa kama malighafi.
Pili.